Bembeza kwa kina fulani, ndio tunavyoishi mpaka unakucha. Siku nyingine tuchukue kopo la chai, binti fulani kupika chenge hiyo chai, ndio maisha. Lakini zaidi inachotuathiri sie hichi kinini jengo, kwa sababu hata huyu mtoto mwenye sikishaolewa kaa kwake, kishabeba ule ujauzito na kufuata mie ya hata kama mubovu, lakini petu shana kazi hiyo. Kaja hapa mwanangu kuzaa, niomba nyumba mbovu, utakuja nikufate? Akanambia "Ah, nakuja kwetu."
Tunachoshukuru sisi sio kama tupate angalau nini pesa nini, tupate makazi tu basi. Yaani ukishapata makazi sisi pakulala hatuna wasiwasi, ikija mvua kwa sababu likitanda wingu kama hivyo ndio unamwona mzazi pale. Ilikuwa sasa hivi ende ng'ambo, yani sasa hivi ndo arudi ng'ambo, aturudi kutafuta futari, lakini sasa hivi kama ndivyomuona amekaa kwa kulinda banda lake, ili akisikia tu ile tata naanguka, kile cha maana ndo akitoe akiweke angalau hapo nje, maana sio akiweke kwa jirani, kwa sababu jirani hatufadhiliki hapa tulipo. Akiweke angalau hapo nje kama pana turubali afunike, usiku ukicha atafute maisha.